Ahlani wa sahlani, marhaba, hujambo, karibu sana mtazamaji wa Masheshe TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena ambayo imejaa baraka, imejaa afya. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuyazungumza na kuyatizama yale yote ambayo yameweza kujiri kwenye upande wa habari za kimichezo kupitia Sport Zone, yani ukanda wa kimichezo, na hakikisha na kujuza mengi zaidi ambayo yanakuwa yanatokea kutokea hapa, na mimi nahakikisha nayasogeza na kuyaleta kwako ili kusudi uweze kujifunza na kuona mengi zaidi kutokea hapa Masheshe TV. Mwambie ndugu jamaa na marafiki kuwa hivi sasa tuko live na maisha na tuko tayari kuwahabarisha, tuko tayari kuwaletea kila ambacho nyinyi mnakipenda kutokea hapa. Usisahau kuniachia comment, weka like yako hapo kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Juzi nilikupa taarifa juu ya TP Mazembe kutoka kule Congo, Englabe hawa kuja kutumia dimba la Benjamin William Mkapa kwenye mechi yao dhidi ya Esperance de Tunis kwenye michuano hii ya African Football League Quarter Finals ambayo itachezwa siku ya Jumapili tarehe 22 pale Benjamin Mkapa Stadium. Na tayari TP Mazembe wamekushawasili jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya maandalizi, lakini pia kwa ajili pia ya kuweza kujiandaa na mchezo huo na Esperance ya Tunisia, wakitumia uwanja Benjamin Mkapa kama uwanja wa nyumbani, uwanja ambao kwa hivi sasa ni uwanja mzuri unaonekana, kila kitu kiko on point kuanzia pitch, kila kitu, vyumba vya kubadilishia. Ni uwanja ambao kwa hivi sasa ni kivutio kikubwa kwa nchi nyingi za ukanda wa CECAFA kuja kutumia. Afrika Mashariki nafikiri ndio uwanja ambao mzuri na hakuna uwanja ambao unakidhi vigezo hata vya FIFA kuweza kutumika kwenye mechi za kimataifa. Tanzania hivi sasa iko kwenye ramani ya dunia kwa sababu mechi nyingi za Kiafrika huenda watu wengi wakaja kutumia uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Tayari Mazembe wamekishawasili kwa ajili ya mechi ya siku ya kesho pale siku ya Jumapili pale Benjamin William Mkapa wakiwavaa Esperance ya Tunisia kwenye mashindano haya ya African Football League hatua ya robo finali. Bwana, asante sana kwa kuwa na mimi, hakikisha huku pamoja na sisi kwa ajili ya kupata dondoo mbalimbali za kimichezo, lakini kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo nakuwa nazipata kutokea hapa Masheshe TV.